Kwenye Centre la Parole Lumiere du Monde. Tunao furaha leo ya kuanza rasmi kipindi ya mahubiri ama série d'enseignement inayosomo inayosema mtu aitwaye Yesu. Na leo tuna mnenaji mzuri kabisa, ni évangéliste Papa Alain Ilombe. Bonsoir baba.
Bonsoir.
Ni salama?
Ndiyo, ni salama, Mungu anasaidia.
Biko natufuata kwenye online, mujikaze kabla ya kuanza kufuata mahubiri yetu, mujiabonner kwa chaîne yetu ya YouTube kabla mnenaji wetu wa siku ya leo aanze kufundisha.
Tumeanza somo mpya kwenye centre yetu, Centre de la Parole Lumiere du Monde.
Ndio.
Ni mafundisho kama gisi imejulikana.
Ndio.
Hapa ni mahali ambako tunataka kama kuwafundisha watu neno la Mungu.
Ndio.
Na tumeanza na mafundisho ambayo inayosema mtu aitwaye Yesu.
Tuaye. Ndio.
Mtu aitwaye Yesu ni somo ambalo itafundishwa na wahubiri wengi ambao ni wanamemba wa Centre de la Parole Lumiere du Monde.
Ndio. Ndio.
Nao watafika mahali hapa na kufundisha kwa hiyo somo ili kwamba watu waweze kuelewa kinaganaga na kusikia kila mtu anavyowaza juu ya hii somo, kwani mwili wa Yesu Kristo unajengwa na watu wote.
Okay.
Mtu mmoja hawezi weza kusema ataweza kuipana neno la Mungu jinsi Mungu anavyotaka.
Ndio, ndio.
Inabidi kwamba Mungu analenga kwamba ajifunue kwa watu tofauti ili kwamba neno lake lihubiriwe.
Kwa watu tofauti. Ndio.
Kila mtu iko na hali ambayo anavyowaza na hali ambavyo wakati unasoma neno la Mungu kuko hali ambayo, kuko namna ambayo Roho Mtakatifu atakuvuvia kushinda gisi atanivuvia mimi.